Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 11 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia juma hili ni Baba, Mwana na Roho, ikiwa ni katika wiki ya Disemba 7 hadi Disemba 13. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha Mwalimu Antoni aweze kutubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asanti kwa uwio wako, asanti kwa kutulinda na kutuongoza sabato njema, na ukaendelea kutufundisha mambo mengi ambayo ni ya kututayarisha kwa ujio wako wa pili. Tunapoenda kujifunza somo hili la wiki hii, Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wetu na tutafsirie kila jambo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 14 aya ni ya 26.
Inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Tutaweza kuliangazia hili kwa kina, mapana na marefu katika juma hili, kwa hivyo nakuomba usije ukabanduka. Na mwalimu, wiki jana tulikuwa tukiangazia njia, kweli na uzima. Sijui ni yepi ambao mliweza kujifunza wiki jana?
Tuliweza kuangazia pale tukaona Yesu akisema yeye ndiye njia, kweli na uzima, mwalimu. Ama mtu hata ambaye anataka kuingia kwa Baba lazima apitie kwa njia kwake. Ina maana gani? Yamaanisha hivi, ukitaka kuingia kwa Baba lazima ujitwike nira ya Yesu ama ujifunze mafundisho ya Yesu ili ya kuongoze katika uzima. Naam.
Mwalimu,
Nafikiria sio hiyo tu, bali ni kumwamini. Kwa maana usipomwamini yeye, basi naye uzima wa milele hutafanya nini? Hutaipata. Kwa sababu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
Aliupenda ulimwengu.
Aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali afanye nini? Aweze kupata uzima wa milele.
Akuwe na uzima.
Kwa hivyo yeye ndiye njia na ndiyo kweli na ndiyo
Ndiyo uzima.
uzima.
Naam, juma hili kama ambavyo nimewadokezea, tunaangazia Baba, Mwana na Roho. Na hii ni baadhi ya mafunzo ambayo kidogo yameleta tumbo joto katika kanisa la Waadventista, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja na dhana nyingi sana kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tutaweza kuangalia mahusiano haya ya tuweze kuona Biblia inazungumzia nini kuhusiana na nafsi tatu hizi za uungu. Kwa karne nyingi wanadamu wamejaribu kikamilifu kuelewa asili ya Mungu, lakini kwa sababu hatuwezi, wengi hukataa wazo hili. Hata hivyo, ni upumbavu kiasi gani kukataa kitu kwa sababu tu hatuwezi kukielewa kikamilifu au kwa sababu hakikuweza kutosha ndani ya akili finyu zenye ukomo za kibinadamu. Ni swali ambalo pengine unaweza ukajiuliza nyumbani. Tunaona Yohana anasema kwamba ikiwa unataka kumwelewa Mungu ni lazima umtazame Yesu na kile ambacho kimefunuliwa kwenye neno. Mtazamo huu unatufungulia uhusiano wa ulimwengu mpya katika ujumla wake, kati ya nafsi tatu za uungu, kati ya nafsi hizo za Mungu na binadamu, na kati ya wanadamu wenyewe. Mwalimu, sijui kama una jambo la kutudokezea katika siku ya Sabato mchana.
Nafikiri hapa katika sehemu hii inatuangazia jinsi ambavyo kuna
Nafsi tatu Naam.
nafsi tatu ya uungu. Na sisi tunazungumzia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tukianza kabisa, nafikiri kitabu cha Yohana sura ya kwanza tunaona wote Yohana ameelezea kuhusu Mungu Baba na kuhusu Mungu Mwana na kuhusu Roho Mtakatifu. Na ndio kwa sababu kianza fungu la kwanza, Yohana 1 fungu la kwanza inasema aje, sijui kama naweza soma.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu.
Kwa hivyo tunapata kwamba hapo tayari inazungumzia Mungu ambaye huyu Mungu
Neno
yuko pamoja na Neno. Neno na Mungu wako pamoja. Na tukiendelea kusoma zaidi inatuambia huyu Neno ni nani?
Ni Mungu.
ni Mungu.
Ni Mungu, ambayo tukikuja katika fungu la 14 yasemaje?
Anafanyika mwili.
Neno akamfanyika mwili.
Mwili.
Alafu hapo tena fungu la 14 inatueleza zaidi uhusiano wa Mungu Baba na Mungu Mwana. Hebu endelea.
Inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Na kweli. Huyo ni mwana pekee atokaye kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu Baba. Kwa hivyo hapo tayari tunaona kuna Mungu Baba na kuna mwana ambaye ni Neno, ambalo ndio kitabu cha Yohana inatufafanulia.
Naam.
Alafu katika hiyo Yohana sura ya kwanza tukienda tena fungu la 32, nafikiri 32 wasemaje?
32, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Akamwona nani? Roho.
Roho.
Alimuona huyo ni Roho, tunazungumzia nani?
Roho.
Roho Mtakatifu.
Naam.
Endelea tena kusoma.
33 inasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Wala mimi sikumjua. Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa fungu hilo latuambia kwamba kuna Roho Mtakatifu ambayo sasa anaonekana.
Naam.
Yohana Mbatizaji anatufunulia nafsi tatu za Mungu.
Mungu. Na mwalimu, kwa hivyo tunaona katika Yohana 1 tumekutana na Mungu ambaye amekuweko pamoja na Neno, na Neno tumefahamishwa kwamba ni Mungu.
Na Mwana.
Lakini tukishuka chini kama vile ambavyo umesema, tumeweza kuona Roho Mtakatifu ambao umesoma katika 32. Na tukiona katika ubatizo wa Yesu mwalimu, tunaona sauti ikitoka mbinguni ambayo ilikuwa ni sauti ya Baba.
Kutoka mbinguni.
Tunamuona Roho ambaye anashuka kama hua, na vile vile tunamuona Mwana ambaye ni Yesu akiwa tayari kubatizwa.
Anashuka. Amina.
Kwa hivyo tunaona nafsi tatu za Mungu pamoja pale.
Kubatizwa.
Naam, tunaona jambo la kusikitisha mwalimu, Lusifa alileta dhambi hapa duniani kati ya mambo mengine. Dhambi ni utengano wa uhusiano wetu na Mungu. Inapotosha ukweli kwamba Mungu ni nani. Hivyo Yesu alijitwika asili yetu ya kibinadamu ili kurejesha ujuzi wa Mungu na kuleta wokovu kwa binadamu. Kwa hivyo Yesu anakuja kumdhihirisha Baba. Naam, mwalimu, kuna vitu ambavyo tutaweza kujifunza katika aya ambazo tumefunuliwa hapa. Sijui kama utatusomea Yohana 3:16 na 17.
16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Naam. Kwa hivyo tunamuona Mungu ni upendo, na upendo huu unaweza kuchochea yeye kumtoa mwana wake wa pekee.
Wa pekee
Kwa hivyo tunaona uhusiano kati ya Baba na Yesu, ama kati ya Baba na Mwana.
na Mwana.
Naam. Mwalimu, tusome Yohana 5 tuanzie 19 hadi 23.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote atendaye yeye ndiyo yatendayo Mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili nyinyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali ampa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Kwa hivyo tunazidi kuona uhusiano kati ya Baba na Mwana. Kwa hivyo tumeweza kuona Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Ukisoma 22 tunaona bali Baba amempa Mwana hukumu yote. Unaona? Na ukisoma 23 inasema ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Kwa hivyo tunazidi kuona mahusiano kati ya Baba na Mwana. Mwalimu, Yohana 6:32 alafu utasoma na 45.
6:32 nasema hivi, 32 nasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Naam. 45.
45 nasema hivi, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Kwa hivyo tunaona Baba anawafunza binadamu kupitia kwa Yesu ama kupitia kwa Mwana.
Kwa mwanawe.
Naam, fungu la mwisho tutakalosoma ni Yohana 15:16.
15:16 inasema hivi, 15:16 inasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Naam. Kwa hivyo lolote muombalo Baba kwa jina la Yesu ili tuweze kupata.
Baba
Kwa hivyo tunaona mahusiano kabambe kati ya Baba na Mwana.
na Mwana.
Na tunaona hawa wawili huwezi ukawatenganisha kwa sababu wako katika kazi ya kuweza kumwokoa mwanadamu. Ukisoma Yohana 10:30 inasema mimi na Baba tu umoja.
Umoja.
Na vile vile Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani ya Baba.
Nami ni ndani Baba.
Ndani ya Baba.
Kama si, mwalimu, sijui unawezaje kutenganisha mtu ambaye ako ndani ya mwingine? Unaweza ukamtenganisha vipi?
Ni vigumu.
Ni vigumu. Na ukisoma Yohana 10:30 inasema kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini. Kwa hivyo wanazitenda kazi za Baba.
Za Baba.
Kuna wengine ambao wanasema pengine Mungu wa Agano la Kale alikuwa ni Mungu mkatili. Unajua, Mungu aliyependa kuua. Lakini wanasema kwamba Yesu amejaa neema. Kwa hivyo wanajaribu kumtofautisha Mungu wa Agano la Kale na kumtofautisha Yesu.
Neema. Na Yesu
Lakini mwalimu, tumeweza kupata kwamba Yesu anamfunua nani?
anamfungua Mungu Baba.
Anamfunua Baba. Kwa hivyo Mungu wa Agano la Kale yeye ndiye Mungu wa Agano Jipya.
Jipya. Amina.
Hauwezi ukasema sijui kuna Mungu wa Agano la Kale, sijui pengine akabadilika, sasa ameweza kuwa mkarimu. Yule Mungu wa Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya.
Bado. Ewa.
Na vile vile kama vile ambavyo umesema kuhusiana na aliyemuona Baba, aliyemuona Yesu amemuona Baba.
Amemwona Baba.
Tunaona katika kitabu ni cha Yohana 14 tusome 8 inasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo. Lakini alikuwa amemuuliza nani kuhusiana na Baba? Lakini anamuuliza, nimekuwa na wewe na haunijui mimi?
Au nijui mimi.
Naam.
Tuendelee. Inazidi kusema aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kwa hivyo ni swali ambalo anauliza.
Anauliza.
10 iko na kitu mwalimu ambacho kilinifanya niweze kufikiria zaidi. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ndani yangu
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
kazi hizo zake.
Mwalimu, tunaona Filipo hakuweza kuamini kwamba Baba na Mwana wako kitu kimoja, huwezi ukawatenganisha.
Kitu kimoja.
Hauwezi ukawatenganisha. Ni nafsi mbili tofauti, lakini hauwezi ukawatenganisha mwalimu. Kwa hivyo tunaona hakusadiki.
Hakusadiki.
Kuna wengi sana ambao pia hawasadiki hili mwalimu. Kuna wengi sana pia ambao hawasadiki hili, kama vile ambavyo Filipo hakusadiki. Hilo ni jambo ambalo pengine tunaweza kujiuliza, tukaweza kukagua kagua maandiko ili tuweze kuona, je, sisi ni kama Filipo ambaye hatutaki kusadiki kwamba Baba na Mwana wako na umoja. Na tunasema umoja huu ni katika kumkomboa mwanadamu.
Mwanadamu.
Na mwalimu, pengine tujaribu kusema kwamba ni nafsi mbili tofauti.
Naam.
Hilo tunataka kuliweka wazi. Ni nafsi mbili tofauti, lakini kikazi ni umoja katika kumkomboa mwanadamu ama kurejesha mwanadamu katika hali yake kabla ya anguko.
Mwalimu, najua hiyo umeweka vizuri juu watu wanatumia hilo fungu kusema kama Yesu yu ndani ya Baba na Baba yu ndani ya Yesu, hivyo basi ni mtu mmoja.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo si kweli wako si mmoja kinafsi, sababu pia hapo chini nasema pia Yesu yu ndani yetu na sisi tu ndani ya Yesu. Haimaanishi sasa sisi tumekuwa Yesu. Unaona eh?
Kwa hivyo mwalimu, ukisoma chini kidogo inasema lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Kazi zake
Kwa hivyo tunaona kikazi wako pamoja kikazi.
Naam, wanafanya kikazi kama vile pia sisi tukimkubali wanakuwa mwalimu nipe Rumi 8:8-9 pale
Umesema Warumi 8, Warumi 8:9, Warumi 8:9 inasema hivi, Warumi 8:9 inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
9. Naam. Naam.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Wow. Pia sisi tukiyashika maneno ya Kristo, anatupea Roho wake, tunakuwa wake. Ndio maana anasema pia yeye ako ndani yetu kikazi.
yetu.
Si eti sasa Yesu akikuwa ndani yako unakuwa wewe ni wewe Yesu. Hivyo hivyo Yesu na Mungu wako kimoja kikazi.
Naam.
So wenye wanatumia hiyo fungu kusema kwamba Yesu na Mungu ni kitu kimoja hivi, hilo halipo.
Kabisa.
Naam.
Mwalimu kwa
Pengine niweze kuongezea hapo kidogo. Unajua sijui kama tunaweza ongezea pamoja na fungu la 10.
ngapi 10 mwalimu?
Umesoma hiyo Warumi sura 8 fungu la 10 na kuongezea kama
Warumi 8:10 inasema hivi, inasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
haki.
Naam.
Yesu akiwa ndani
Yenu.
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 Naam.
Naam.
Sasa inakuwa kwamba ile mwili imefanya nini?
Nimekufa
Imekufa.
Imekufa.
Kwa hivyo yeye ndiye anatawala ndani ya maisha yako. Yesu hapa anatufundisha akisema ya kwamba ni katika kazi ambayo alikuwa anafanya ni Baba yake ndiye anafanya ndani yake.
ndani yake
Ile kazi ambayo tunaona anafanya, ndiko sababu anaambia Filipo ya kwamba unaponiona umeona nani?
Baba
Umeona Baba, kwa sababu matendo haya yote ambayo ninayofanya ni ya Baba mwenyewe.
ya Baba.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni Yesu na Baba. Yesu na Baba. Na kwa kuanza siku ya leo tutasoma Mwanzo 3:7 hadi 9. Tuweze kuona anguko la mwanadamu lilikuwa na athari gani, na je, ni kipi ambacho wanafanya ili kumrejesha mwanadamu katika ile hali yake kabla ya anguko. Mwalimu, 3:7 hadi 9 Mwanzo.
Ngapi mwalimu? Inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mitini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akawaita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Anguko limefanyika, kuna dhambi. Nani yule ambaye anaenda kumtafuta mwingine?
Mungu anaenda kumtafuta Adamu.
Mungu anamtafuta mwanadamu ambaye ameanguka.
Mungu anamtafuta mwanadamu ambaye ameanguka. Mungu bado anatutafuta, yuko katika kazi ya kututafuta. Na anatutafuta ili aweze kufanya nini? Kuturudisha katika ile hali ambayo tulikuwa nayo kabla ya anguko. Tuweze kuwa na hali hiyo. Mwalimu, sijui ulijifunza nini katika siku hii?
Kwa Yesu na Baba mwalimu na uumbaji,
Naam. Naam.
kwamba tunakutana nao kwa uumbaji ambapo Baba anasema na tumuumbe mwanadamu kwa mwalimu 1:26.
Umesema 1:26 inasema hivi, inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Naam. Imetosha mwalimu. Kwa hivyo mwalimu Mungu alikuwa anazungumza na mtu mwingine, hakuwa anajizungumzia. Tunatumia jina mtu kwa kukosa jina la kutumia, kwamba na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Mfano wetu. Naam.
Kwa hivyo ili tujue Mungu hapa alikuwa anaongea na nani, lazima tujiulize nani huyo ambaye ako na sura ya Mungu na ako na mfano wa Mungu.
Sura ya Mungu. Mfano. Naam.
Mwalimu, tuende Wakorintho wa pili 4:4.
Naam, Wakorintho wa pili 4:4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Naam. Aliye ya Mungu. Kwa hivyo tunakutana na Kristo akiwa sura ya Mungu, na hapo mwanzo imesema na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Mungu na mfano. Naam.
Na tena mwalimu, ni wapi Yesu kwa mfano wa Mungu? Mwalimu, tuende wa 1:15.
Wakolosai 1:15.
Naam.
Wakolosai 1:15.
Naam.
Wakolosai 1:15 inasema hivi, inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Asiye pale Mungu anaposema na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, alikuwa anaongea na mwanawe, sababu tumepata mwanawe ndiye ako na mfano wa Mungu na ndiye pia ako na sura ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo lile jambo la dhania ya kwamba Yesu ameanza kuishi pale ambapo amezaliwa na Mariamu halipo, kwa sababu tunampata Yesu na Mungu kabla ya uumbaji.
Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo Yesu na baba yake wameishi tangia zama za kale ambazo hatuzijui,
Ambazo hatuzijui. Kwa kimombo wanasema infinity.
maana Yesu kwa uumbaji ameumba na pia wakati ni yeye ameumba. Kwa hivyo hayuko ndani ya masaa ama hayuko ndani ya time. Hauwezi mpima kwa kipimo cha masaa useme alikuwa anaishi wakati mgani. Ameishi na baba yake, na Yesu ameishi akiwa nani? Mwana wa Baba.
Naam. Mwalimu, tuliweza kuzungumzia kuhusu anguko la mwanadamu na tunaona ili kutimiza urejeshwaji wa uhusiano huu, uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu aliyepotea. Mmoja katika nafsi za Mungu akawa mwanadamu, tunamuona Mungu akifanyika mwili, hivyo neno akawa mwili na kukaa kati yetu, akidhihirisha utukufu wa Mungu, Yohana 1:1, 14 na hadi 18. Matokeo yake binadamu amepokea ukamilifu wa neema yake. Hiki ndicho Bwana Yesu alichokuja kukishiriki, kutangaza utukufu wa Mungu ili kwamba uhusiano uliovunjwa na dhambi upate kurejeshwa, angalau kwa wote walio tayari kukubali kwa imani kile ambacho kimetolewa kwa ajili yao katika Kristo Yesu.
Kuasi kwa binadamu
Naam.
ilifanya tukatenganishwa na Mungu.
Naam.
Kukawa kuna ile utengano, kitu ambacho hakikuwepo wakati wa kwanza. Kwa sababu tuambiwa kwamba Mungu, jinsi umesoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema na tufanye nini?
Fanye
Tumfanye
mwanadamu kwa sura na mfano wetu.
mwanadamu kwa sura na mfano wetu.
Naam.
Kwa hivyo ile mfano wa Mungu ukawa umetoweka kwa sababu ya dhambi. Na ndiyo sasa tunaona ya kwamba hakuna vile ambavyo wangeweza kumrudisha huyu binadamu Aweze kuwa katika ile umoja uliokuwepo hapo awali. Na ikabidi ya kwamba Yesu ambaye ni Mungu afanyike nini?
Mwanadamu.
Ndio aweze kufanya nini? Aweze kuja kumwokoa binadamu.
Naam.
Na sijui tunaposoma kitabu cha Yohana 17, Yohana 17 yanatuambia kitu ambacho nafikiri yatupasa tuweze kujua.
25.
Yohana 17 fungu la 21. Sijui tunaweza somea.
Inasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Aha. Hao pia waweze kuwa ndani yetu.
Ndani yetu. Naam.
Unaona, sijui kama tunaelewa hapo. Mungu alipoumba binadamu alitumba ili tuwe kitu kimoja naye. Lakini sasa ile kuasi kwetu ukamfanya binadamu akafanya nini? Akapotea. Lakini ikabidi ya kwamba waweze kumtafuta huyu binadamu arudi katika ile ushirikiano, na tunaipata hapa katika kitabu cha Yohana 17, ili awe ndani yetu.
Wafilipi 2:6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Nacho
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
hadi mauti.
Naam, mauti ya msalaba.
Ya msalaba.
Mwalimu, unajua hapo hilo basi la Wafilipi ningependa tulioanishe pia na 17:25 Yohana.
Mwalimu, naam,
Sababu hakuna mwenye dhambi angemuona anaweza muona Mungu aishi.
na akaishi. Umesema kitabu gani mwalimu?
17:25 Yohana
15:20, umesema 17:25 Yohana inasema, Baba mwenye haki, ulimwengu haukumjua, lakini mimi nalikujua, na hao wamekujua ya kuwa ndiwe uliyenituma.
17:25. Naam. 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 Uliye nituma.
Amina.
Kwa hivyo Yesu ilibidi akuje awache ule unamna wa Mungu mbinguni, kama vile Filipi imesema, akuje ili aweze kutufanya tujue Mungu Baba ni nani. Sababu Baba hangekuja akiwa yeye, sababu tushatenda dhambi.
Tushatenda dhambi.
Kwa hivyo angekuja tungeangamia, sababu hakuna mwenye dhambi angemuona Mungu aishi.
Amina. Na alafu aweze kuishi.
Kwa hivyo lazima Mungu angeacha utukufu wake mbinguni ili aje awe kama mwanadamu.
Naam. Naam, mwana akakuja
Naam, kwa hivyo ni kitu ambacho Mungu alikuwa anatulinda. Naam, kuna wimbo ambao waimbaji fulani wameuimba, nitanukuu vile ambavyo wameimba. Aliacha enzi mbinguni akashuka kwangu, akanitafuta mimi niliyepotea. Alafu anauliza, upendo wa namna gani Yesu kaonyesha kwangu, kanyenyekea hata mauti ya msalaba.
msalabani.
Alafu beti la pili linasema, neema yake ya ajabu ikanitafuta hata kama sikustahili. Yesu alishuka. Neema yake Mwokozi kwangu yatolewa bure, pendo hilo lake Yesu kwangu lanitosha. Alafu kwenye chorus inasema, mimi ni nani hata unikomboe, ikugharimu wewe kumwaga damu yako. Sasa ndio hii, kuna uitikio ambao kama binadamu baada ya kuwa na utambuzi huu, najitoa kwako Bwana, nifanyike kiumbe kipya, nikutumikie siku zote.
Amina.
Katika Kristo kuna uzima usioazimwa, wenye asili kwake mwenyewe, usiotoka pengine. Ukisoma katika kitabu ni cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 141. Mungu hakutambuliwa na binadamu, Yohana 7:25. Hivyo alimtuma mwana wake pekee ili yeye Baba apate kujulikana. Kwa hivyo tunaona Yesu alikuwa ni mwakilishi wa Baba katika ulimwengu huu, kama vile ambavyo tutaona Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa nani? Wa Yesu katika ulimwengu huu.
Amina.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne yenye mada inayosema kumjua Mwana ni kumjua Baba. Kumjua Mwana ni kumjua Baba.
Watu bado hawakuweza kumjua Mwana.
Naam.
Na ndiyo tukisoma katika Yohana sura ya kwanza 10 na 11 asema nini?
Yohana 1:10 na 11 inasema hivi, inasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ulimwengu haukumtambua, na mpaka wa leo bado hatujamtambua.
Naam.
Na ndio kwa sababu na hii ndio kwa sababu ningependa tuweze kuelewa maandiko yasema nini. Wengi bado tunashindwa kumwamini Kristo kwa sababu hatujamtambua. Tunasema ya kwamba tunamjua Mungu. Tunasema ya kwamba tunamjua, lakini Yesu akasema, mtawezaje kusema mnampenda Mungu ambaye hamumuoni, lakini yule ambaye mnamuona ambaye niko hapa, haufanyi nini?
Hamumtambui.
Hamunitambui.
Naam.
Yule ambaye hamuoni ndio mnasema mnamjua.
Mnamjua.
Na ndio sababu Yesu alikuwa na jukumu ngumu zaidi, kwa sababu hata ingawa tunasema ya kwamba tunamjua Baba, hatukuwa tunamjua Baba. Hatukuwa tunamjua. Na ndio kwa sababu hata Filipo alipokuwa anasema tuonyeshe huyo Baba, na ndio Yesu anamwambia sasa, mnataka kumuona huyo na nimekuwa na nyinyi hapa hamnijui?
Nimekuwa na nyinyi hapa na hamnijui. Naam.
Unaona? Na hiyo ndio kitu ambacho nashukuru sana lesoni hii kwa sababu inatufungulia macho. Tunaweza kuwa tunasema kwamba tunamjua Baba lakini hatumjui. Kwa nini? Kwa sababu hatujamjua hata mwanawe ambaye aliyetuma ili kuturahisishia kuelewa yeye ni nani. Kwa sababu tunapomuona Kristo yatupasa tumweze kuona nani?
Baba.
Kuweza kumwona Baba. Lakini sasa huyo Kristo ambaye alijifanya mfano wetu kama binadamu akaja na akaishi pamoja, hatukuweza kumtambua.
Mwalimu, kwa hivyo tukikuwa na uelewa mbaya wa Kristo, tunakuwa na uelewa mbaya wa Baba. Kwa hivyo lazima tuweze kumuelewa Kristo. Wiki jana tuliweza kusema kwamba yeye ni njia, kweli na uzima, na yeye ndiye anaweza kutufikisha kwa Baba.
Na uzima. Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye anatupeleka moja kwa moja kwa Baba. Kwa hivyo tukiwa na uelewa mbaya kumhusu Yesu Kristo, mwalimu, bila shaka tutakuwa na uelewa mbaya kumhusu Baba. Ndiposa mwalimu unapata kwamba shetani ameweza kuweka mawazo fulani katika binadamu. Kuna watu ambao wanasema pengine baba ni mtu ambaye kuna wale ambao wanadhana potovu kwamba baba ni dikteta ama baba ni katili. Kwa sababu tunajua shetani alipotaka mwanadamu aweze kuasi, aliweza kufanya kitu ambao tunasema misrepresentation ya baba ni nani. Kwa hivyo aliweza kupindua, akasema baba ana sheria ngumu, baba hatuelewi kile ambacho wanafanya. Kwa hivyo shetani anapofanya hili ni kujaribu kuleta mapinduzi mbinguni, na hili bado analifanya. Kuna watu ambao wanasisitiza kwamba sheria za Mungu hazifanyi nini? Hazifanyi kazi kwa sasa. Lakini ukimuuliza kuiba ni vibaya, atakwambia usiibe. Ukimuuliza je, kuua ni mbaya, atakwambia ni mbaya ndio, lakini unashangaa basi ikiwa ni hivyo, ni sheria gani ambazo zilisulubiwa msalabani? Mwalimu, ile inakuwa ni jambo la swali ambalo hawezi kulijibu. Yohana 7:16 mwalimu, na Yohana 8:38 tuweze kuona uhusiano kati ya Yesu na Baba. Yohana 7:16.
7:16 inasema hivi: basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Naam. Kwa hivyo mafunzo ya Yesu yanatokana na Baba.
Na Baba.
Yohana 8:38.
38 Yohana 8 anasema hivi: niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayatenda mtendayo.
Naam.
Naam, tusome Yohana 15:1, 9 na 10.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
9 na 10.
9 na 10. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Naam, kwa hivyo tunaona Yesu akizishika amri za Baba yake. Kwa hivyo tunaona uhusiano ama mahusiano madhubuti kati ya Baba na Mwana. Na vivyo hivyo Yesu anaweza kutupatia mwaliko kabambe tuweze kuwa na mahusiano kama haya na yeye. Na tukikuwa na mahusiano kama haya na yeye, tutakuwa na mahusiano kama haya na Baba yake. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kukiona.
Mwalimu, unajua kabla hata ya uumbaji Yesu alikuwa ashajitoa akuwe ndiye atakuja kukufia mwanadamu in case akianguka dhambini.
Mwalimu? Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo Yesu, mwanadamu sasa alipoumbwa na akaweza kuanguka dhambini ama akaweza kudanganywa na yule shetani pale Edeni, Yesu sasa ilikuwa akuje ili arudishe ule uhusiano uliokuwa ukue kati ya binadamu na Yesu. Lakini Yesu alikuja kwa kauli ya Baba yake, sababu walikuwa na kauli moja katika uumbaji ya tukimuumba huyu mwanadamu akuwe kama sisi ama tukue tunakaa na yeye. Kwa hivyo ukimjua mwana unamjua pia Mwalimu 5:36 pale Yohana
Sema Yohana
36.
5:36 inasema hivi, inasema lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Naam. Naam. 37.
37 inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona.
Kwa hivyo mwana alikuja na Baba anathibitisha kwamba huyu ndiye mwana wangu, lakini sisi hatujawahi fanya nini?
Naam.
Hatujawahi muona.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano, Roho Mtakatifu. Mwalimu, Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu fulani hivi ambayo ukishikwa nayo inakurusha pengine juu, inakurusha chini. Kuna watu ambao wanadhana kama hiyo. Je, Roho Mtakatifu, je, tunaweza kuangalia ofisi ya Roho Mtakatifu na tuweze kujua, je, Roho Mtakatifu anazifanya kazi gani mwalimu?
Unaanza kuongea kwa ndimi.
Vile umesema ndio Roho Mtakatifu ndiye anatupatia nguvu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anatuelimisha yale ambayo Mungu ametufunulia ama anataka tuweze kujua. Huyo Roho Mtakatifu ndiye atatuongoza tunapopitia majaribu ambayo shetani anatupa ama ametuwekea. Roho Mtakatifu anatupatia nguvu za kuweza kufanya nini? Za kuweza kushinda. Watu wengi je, vile nimesema wanaamini ya kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu basi unakuwa mwepesi. Wanasema, wengine wanasema unakuwa kama jinsi ambavyo sio mpira unapopuliza hewa wanaita balloon wanasema kwa Kiswahili balloon.
Puliza hewa. Naam. Naam. Sema tu balloon mwalimu. Naam.
Sasa hii balloon inakuwa ni nyepesi,
Kupepea angani.
itaweza kupepea angani.
Naam.
Sasa mtu anapokuwa ameingiwa na Roho Mtakatifu ataweza kuwa anapepea jinsi hivyo, na sijui kama kuna ukweli ndani yake, kwa maana hiyo kupepea yadhihirisha nini? Mungu anataka ufanye nini? Anakupatia Roho Mtakatifu, anataka upepee ama kuna kazi ambayo anayotaka ufanye?
Mara nyingi hata tunapoona Yesu anapozungumza, hata vile ambavyo maandiko amesema, Mungu alipompatia Roho Mtakatifu, alipompatia mwanawe Yesu Roho Mtakatifu alipokuwa anabatizwa, Roho Mtakatifu alimuongoza kwenda wapi?
Jangwani.
Jangwani
Nyikani.
Naam.
Na alikuwa anamuongoza kwa sababu huko nyikani mwovu shetani alikuwa pale ili aweze kufanya nini?
kumjaribu.
Kumjaribu.
Mwalimu, kwa hivyo Roho hakumsukuma bali alimuongoza, kwa sababu kuna watu wanasema Roho ni nguvu.
Alimuongoza.
Angekuwa ni nguvu angemsukuma, lakini anafanya nini?
Alimuongoza.
Anamuongoza.
Amina.
Na mwalimu, endelea.
Yeah. Kwa hivyo unaona Roho Mtakatifu anakuongoza na alimuongoza Yesu Kristo hata jangwani. Wakati ambapo Yesu alikuwa anajaribiwa, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo
Mwalimu, jambo lingine, kuna watu ambao wanasema Roho Mtakatifu ni Yesu. Je, ni Yesu alijiongoza kwenda kujaribiwa? Kwa sababu tunaona ni Roho alimuongoza Yesu. Kwa hivyo tunaona kuna utofauti kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mwalimu
Wako tofauti lakini wanashirikiana pamoja na wote wanafanya kulingana na mapenzi ya Baba. Kwa hivyo ndio kwa sababu Yesu anasema kwamba yale ambayo nayotenda ni Baba anafanya nini? Anatenda ndani yangu.
anafanya kazi ndani yangu.
Naye Yesu pia hangeweza kufanya chochote bila hata huyo Roho Mtakatifu. Ndio kwa sababu hata nafikiri tukiweza kusoma Yohana hiyo 1, hiyo nafikiri tuliisoma fungu la 32,
Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho.
pengine enda nyuma kidogo 31.
31 inasema, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirisho kwa Israeli. Ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa tuambiwa kwamba sasa huyu ni Roho Mtakatifu ambaye tunamuona yuko pamoja na nani? Na Yesu Kristo katika hii kazi ambayo Baba amefanya nini?
Yesu Kristo.
Ameweza kumtuma.
Mwalimu, unaweza ukasema Yesu alishuka akakaa juu yake.
Akakaa juu yake.
Wale ambao wanahoji mwalimu, pengine Yesu na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja.
Naam. Mwalimu Yesu alipokuwa anapaa mbinguni alisema nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho.
Naam.
Lakini kazi ingine ya Roho ni kuhakikisha ama kuhafiki kwamba kazi ya Mungu ni kweli. Mwalimu 3:33 Yohana pale.
3:33 Yohana inasema hivi, inasema yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli.
Naam. Amen. Amen. Kabisa. Kwa hivyo Roho wa Mungu kazi ingine yake ni kuhakiki kwamba kazi yenye imefanywa ni kazi ya kweli, ama Mungu kazi yake ni kazi ya kweli ambayo haina shaka kabisa. Kwa hivyo kwa muhtasari ni kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kututia nguvu na kututia chuoni ili tuweze kusoma nyayo za Yesu Kristo. Mwalimu 4:6 wa Galatia pale.
Umesema 4:6 wa Galatia 4:6
Naam. Wa Galatia.
Wagalatia 4:6 inasema, na kwa kuwa ninyi mumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliye Aba, yaani Baba.
Yaani Baba. Kwa hivyo Mungu alimtuma Roho mwanae mioyoni mwetu aliye hapa ambaye ni baba, ambayo ni Baba, si ile ya riba bashantakaraba kata ngiriberi kata kayaba.
Naam. Baba. Naam.
Ina tafsiri hapo hapo inasema ni Baba. Kwa hivyo mwalimu, tunapokuwa na huyo Roho Mtakatifu ambaye Mungu anatupea, inaweza kuwa rahisi kushika nyayo za Kristo, sababu bila ya kukuwa na Roho wa Mungu hawezi Hawezi shika amri za Mungu.
Naam.
Yesu akishakutupia roho wake ndio tunaweza kushika sheria za Mungu.
Naam, vile vile ukisoma Yohana 6:63 ambayo inasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Iko
Kwa hivyo roho inafanya nini?
Inapatia
inatia
Itiayo uzima.
nguvu
uzima. Naam.
Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Naam.
Naam, na vile vile ukisoma Yohana 14:26 ambayo ni fungu elekezi. Yohana 4:26 inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo tunakutana, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, tuna Roho Mtakatifu ambaye Baba amemtuma, tuna Baba atampeleka kwa jina langu. Jina la nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu, Baba na Yesu Kristo. Kwa hivyo ni
Watu watatu
watatu ambao ni tofauti, lakini wana kazi moja ya wokovu, ya kumleta mwanadamu, kumkomboa mwanadamu na kuweza kumfanya mwanadamu kuwa katika hali yake kabla ya anguko.
binadamu aweze ile ushirika waliokuwa.
Naam, katika kuwaelezea wanafunzi wake kazi ya Roho Mtakatifu, Yesu alitaka kuwatia moyo kwa furaha na tumaini lililomtia moyo yeye mwenyewe. Alifurahi kwa sababu ya msaada mkubwa aliyokuwa anautoa kwa kanisa lake. Roho Mtakatifu alikuwa ndiye kipawa cha juu zaidi kuliko karama zote ambazo yeye angeweza kuomba kutoka kwa Baba yake kwa ajili ya kuwafurahisha watu wake. Roho alikuwa atolewe kama wakala awezaye kuongoa, na bila huyu dhabihu ya Kristo isingekuwa na faida. Nguvu ya uovu ilikuwa nayo imeimarika kwa karne nyingi, na kujisalimisha kwa watu kwa utekwaji huu wa kishetani ulikuwa wa ajabu. Dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa tu kupitia kwa uwakala mkuu wa nafsi ya tatu ya uungu ambaye angekuja bila nguvu bandia, lakini katika utimilifu wa nguvu ya Mungu.
Amina.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona pia nabii anasema Roho Mtakatifu alikuwa aje kwa uwakala mkuu wa nafsi ya tatu ya uungu, ambao ukipenda the Godhead kwa kimombo. Tutaenda moja kwa moja mwalimu.
Na kabla tujaendelea, kuna jambo lingine ambalo ningependa kuongezea,
Naam. Naam.
na kwa sababu bado kuna wale ambao wanasema kwamba tuseme kuna wale ambao hawamwamini ya kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Naam.
Yesu anasema nisipoenda, alikuwa anaambia wanafunzi wake, nisipoenda basi huyu Roho Mtakatifu hatafanya nini?
Hata
Hatatumwa, hatashuka.
Hatatumwa. Wale ambao wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu hayupo, Yesu anasema, si kitabu cha Yohana 16 fungu la 7.
Naam. 16:7 Yohana inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Huyo Roho hangeweza kuja kama Yesu bado yupo hapa.
Na huyo Roho mwalimu alikuwa na kazi ambayo ukisoma 8 inatuambia, naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mwalimu, kwa hivyo Roho anatuwezesha kujua dhambi ni nini, hatuachii pale, tunaona anatuonyesha haki, na tusipomshika hii haki mwalimu, kuna hukumu ambayo inakuja.
Ni nini inakuja?
Naam.
Amina.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ina mada inayosema ombi la Yesu.
Ombi la Yesu linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 17. Mwalimu, sijui kama utatusomea 1 hadi 3 Yohana 17.
Yohana 17:1-3 inasema, maneno haya alisema Yesu, kainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, mwalimu, tunakutana na Yesu akiwa katika ombi, na ombi lake lilikuwa gani? Waweze kumjua Mungu.
Mungu. Naam.
Na kwa kumjua Mungu walikuwa pia vile vile waweze kumjua Yesu, kwa sababu tumesema Yesu ndio anaunganisha mwanadamu kwa Mungu.
Amina.
Na tunajua Yesu ana uzima wa milele. Kwa hivyo kwa kumjua Yesu tunapata uzima wa milele.
Naam.
Naam. Mwalimu.
Mwalimu, Yesu hapa anafanya ombi la mwisho ili aweze kuaga, muda wake umeyoma.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa anaomba Baba na kutushikanisha sisi na kutuonyesha ukweli. Kwa mfano hiyo 17:3 inasema na wakujua wewe Mungu wa kweli, na inasema nini mwalimu? Samahani.
Umesema kitabu gani?
17:3.
7:3.
17:3 Yohana.
Naam.
Inasema na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio wakujue wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo sasa Yesu anazungumzia uzima wa milele, na pia mwalimu 5 hapo hapo anamwambia kwa na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nao kwa utukufu ule tulikuwa nao hata kabla ya dunia ulimwengu kuwako.
Na ulimwengu kuwako. Naam.
Kwa hivyo Yesu hapa anaongea na baba yake moja kwa moja kumwambia sasa ile wakati
Umetimia.
ule muda umetimia sasa.
Naam.
Mwalimu 6, tuendelee 6.
6 inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu anamwambia baba yake, ile kazi ulinituma sasa kufanya nimemaliza, kwa sababu ameshatuonyesha jina la Mungu, ama ameshatuonyesha Mungu ni nani, si dikteta kama vile watu walikuwa wanafikiria. Ashawadhihirishia Mungu ni upendo, Mungu ndiye mwenye uzima. Mwalimu endelea, enda 8.
8 inasema kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Naam. Naam. Yesu mwalimu tena anaongea na baba yake moja kwa moja. Anamwambia ya kwamba yale maneno ulionipa nimewapa hawa, kwa sababu tulitangulia na kusema sisi hatungemjua Baba pasingekuwa na Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuja ili aweze kumdhihirisha baba yake. Na Yesu alikuja na maneno ambayo alikuwa ametumwa nayo na Baba, na anaambia babake, nimeshawapea hayo maneno ambayo ulinipa. Ili mwalimu 17 na 17 inasema.
17:10 inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo sasa kwa kumalizia anasema watakase na neno ambalo ni Biblia, ama ndilo neno alilotuachia ambalo ni la kweli, na tuliona Roho akiafiki kwamba ama akihakikisha kwamba ni kweli maneno haya ni ya kweli. Kwa hivyo Yesu anaweza kutuachia neno la Mungu ambalo ni la kweli ili tuweze kulifuata, sababu tukilifuata linatupeleka kwa Yesu ambayo tulisema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Mwalimu, alafu Baba anasema nini kumuhusu mwanao? Tuende mwalimu wa Ibrania 1:9. Tuone Mungu naye anasema nini kuhusu mwana wake.
Waebrania 1:9.
1:9. Naam.
Waebrania 1:9 inasema umependa haki, umechukia maasi.
Naam. Kwa hivyo Mungu wako.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Kwa hivyo Mungu anamwambia umependa mazuri, umependa haki, umechukia maasi.
Naam.
Kwa hivyo Mungu wako.
Naam.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu aliye na Mungu wake anamtia mafuta, sababu mwalimu soma 8 hapo hapo tukimalizia.
Mafuta. 8 nasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Mungu ni cha milele na fimbo. Kwa hivyo mwalimu Yesu alipomaliza kazi yake, baba yake anamwambia kiti chako cha enzi Mungu, na hapo juu imesema Mungu, Mungu wako.
Naam.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu aliye na Mungu wake ambaye ndiye baba yake, anamtia mafuta kwa sababu ashamaliza ile kazi alimtuma ya kumdhihirisha hapa duniani ili watu waweze kumjua Baba. Kwa hivyo anamwambia kiti chako cha
Cha enzi.
enzi ni cha milele na milele. Kwa hivyo hakikuji kukua na mwisho tena, sababu Yesu ashamaliza kazi ambayo alikuwa ametumiwa kufanya duniani.
Naam, na Yohana 17:20 inasema, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lako, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kwa hivyo jinsi ya kufanya ulimwengu uweze kusadiki kwamba Yesu ametumwa na Mungu ni tuweze kuwa na umoja. Na tunakuwa na umoja, kumbuka Yesu ndiyo kiungo ambacho kinaweza kutufanya tuweze kuwa
Umoja.
Kutushikanisha.
na huu umoja. Kwa sababu pasipo Yesu binadamu hajui kupenda. Upendo, Mungu ni upendo. Kwa hivyo ili tuweze kupenda lazima tuweze kumjua Mungu ni nani. Shauku ya Yesu tunaona ni kwamba tuweze kuwa na umoja. Na pasipo hii mwalimu, itakuwa ni vigumu kuweza kumdhihirisha Yesu kwa wanadamu ambao wanatutazama sisi ili waweze kumjua Yesu ni nani. Je, huyu Yesu ambaye mnamhubiri, je, mnamkiri yeye? Mwalimu, unajua watu wanapokuja kutafuta Yesu naye mhubiri, wanapata matendo ni mengine. Unamhubiri Yesu huyu lakini unamuishi Yesu mwingine. Mwalimu, hiyo itakuwa ni kidogo inachanganya. Kwa hivyo yule Yesu ambaye tunamhubiri, matendo yetu yaweze kumudhihirisha mwalimu.
Inachanganyisha.
Na mwalimu, sijui kama una jambo la kuongezea.
Mimi nitaweza tu kuongezea nikisema ya kwamba unajua katika sehemu hii ama lesoni hii ambayo tumekuwa nayo inadhihirisha mengi ambayo hatukuweza kujua. Yesu anatudhihirishia Mungu ni nani, naye pia jinsi alivyokuja kama binadamu pia tumeweza kumuona, na sasa ndio anasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 14,
Naam. Ngapi mwalimu?
nafikiri Yohana 14 fungu la kwanza lasema nini?
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi pia muwepo.
Anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini nani?
Naam. Mungu na mimi.
Mungu, mwamini na nani pia? Na mimi. Kristo mwamini Mungu, mwamini pamoja na mimi.
Naam.
Lesoni hii ambayo tunajifunza, Yesu anajaribu, ametufundisha, na ndio kwa sababu hiyo sura Yohana 17, Yesu anaomba akimwambia baba yake ya kwamba kazi ulionipa nimefanya nini?
Nimemaliza.
Nimeimalisha.
Naam.
Kazi ambayo alikuwa nayo ni kuweza kudhihirisha Baba kwetu, kwa sababu hatukumjua.
Naam.
Yesu tunamuona, lakini naye pia hatukumjua. Lakini katika hii mafunzo yote ambayo alikuwa anafundisha, amedhihirisha Baba na akadhihirisha mwenyewe. Na ndio kwa sababu sasa anaambia baba yake ya kwamba hebu fanya nini?
Nitukuze.
Hebu nitukuze
Mimi pamoja nawe. Naam.
jinsi ambavyo nimekutukuza nawe. Na ndio kwa sababu anatuambia kwamba kazi ambayo tunayo ni kuweza kumwamini Mungu Na tumwamini yeye pia. Mwalimu alituambia kwamba hapo awali ya kwamba Yesu ndiye njia, yani Yesu ndiyo nini?
Kweli na uzima.
Ndiyo kweli, na Yesu ndiyo uzima.
Uzima.
Hiyo ni lesoni ambayo tumeweza kusoma wiki iliyopita. Kwa hivyo ikiwa tutamwamini huyu Yesu ambaye ndiyo njia na ambaye ndiyo kweli na ambaye ndiyo uzima, lazima tuweze kumwamini huyu Yesu ndipo tuweze kumwona Baba.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Iwapo una swali utaweza kuliandika kwenye comment section na nafasi ikipatikana tutaweza kuliangazia. Tutatamatisha kwa ombi kutoka kwa Mwalimu Antoni.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asanti kwa wema na fadhili zako. Asanti kwa kuwa pamoja nasi. Asanti Mungu kwa kukutukubalia tukue hai la saa hili ili tuweze kujifunza neno lako. Mungu, tunapoenda kufunuliwa zaidi kuhusu mwanao na Roho wako, na wewe enda ukawe pamoja nasi, katuzidishie ujuzi ili tuweze kuelewa zaidi Mungu. Kama kuna kitu tumejifunza ama tumesema ambacho kinaenda kinyume na mapenzi yako, Roho wako Mtakatifu akakivuta nyoyoni zetu na za wasikilizaji wetu, na pia utusamehe dhambi na makosa. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amin.